Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa kimbunga Filipo kilichopo kusini mashariki mwa Afrika. Kimbunga hichi kinasababisha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Pamoja na upungufu wa mvua, pia tunatarajia hali ya joto zaidi katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwa nyuzi joto 33 mpaka 35, hasa katika maeneo kanda ya pwani ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajia kwa nyuzi joto 35 katika maeneo ya pwani na yale maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, maeneo ya Geita, Kigoma, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya kusini mwa nchi, maeneo haya yatakuwa na ngurumo za radi, lakini maeneo yaliyo mengi hapa nchini yatakuwa ni yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Wakati siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na maeneo ya Ruvuma, alikadhalika katika maeneo ya Lindi na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya Kagera, maeneo ya Geita, Kigoma, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani kutakuwa na mvua nyepesi. Maeneo mengine ya nchi, hasa maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki na baadhi ya maeneo yapakanayo na maeneo hayo kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.